Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi wakuu wa kitaifa na mihimili ya dola, viongozi wengine wote na watendaji wa serikali zote mbili, SMZ na SMT, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, nimefurahi kusikia viongozi wenzangu waliosema kabla yangu wakieleza kwa ufasaha kabisa umuhimu wa sensa. Naomba niseme mambo mawili tu. Kwanza ni kusisitiza kwamba nguvu kazi ni rasilimali muhimu sana, pengine kuzidi rasilimali nyingine zote kwa maendeleo ya taifa lolote. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema nchi ina maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Aidha, Mwalimu alieleza kwamba ili nchi iendelee inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Na ukichambua mafundisho hayo ya Baba wa Taifa, ni dhahiri kuwa changamoto kubwa za kimaendeleo na nyenzo za kuzitatua zinahusu watu na makazi. Kwa mfano, idadi yao na umri na jinsi, ujuzi na uwezo wao wa kufanya kazi za kuzalisha mali na kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za uwezo wa kujilinda na kuhakikisha haki na tamalaki katika nchi na tamaduni zao nzuri zinadumishwa. Lakini pia fursa za biashara na masoko, uwakilishi wao katika siasa na utawala, na umiliki wa rasilimali ikiwemo ardhi na mgawanyo linganifu wa pato la taifa. Hivyo sensa bora ni baba na mama wa maendeleo. Na waomba Watanzania wenzangu tushiriki kuhesabiwa. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, naomba niwapongeze waandaaji wa sensa ya mwaka huu kwa kuwa wabunifu na kujumuisha maswali yanayohusiana na mazingira katika dodoso la kaya. Na hii itasaidia sana Ofisi ya Makamu wa Rais kujipanga vizuri katika kusimamia utekelezaji wa sera ya mazingira, kwani tutakuwa na mwongozo wa kitakwimu wa namna bora ya kukabiliana na changamoto za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameendelea kusababisha athari nyingi hapa nchini na duniani kote. Mheshimiwa Rais, mwisho naomba sasa kwa heshima kubwa nikukaribishe uzungumze na wananchi ambao wana shauku kubwa kukusikiliza kiongozi wetu mkuu na kupokea maelekezo yako ili kazi iendelee. Karibu sana Mheshimiwa Rais.